Tulikuwa na kikao na taasisi inaitwa King's Trust International. Ni taasisi iliyoanzishwa na Mfalme Charles wa Uingereza. Alianzisha wakati akiwa bado sio mfalme. Kwa zamani ilikuwa inaitwa Prince Trust International. Nishafanya nao mazungumzo na juhudi za kuwasaidia vijana kupata ujuzi kwa ajili ya kuajiriwa na kuajirika. Sasa niliwaambia sisi tunachotaka kukifanya tukifanya kwa kupitia vyuo vyetu vya VETA. Na niliwaambia tutafute VETA kama mbili tu, vyuo viwili, ambapo wao yale wanaowafundisha sijui uwezo wa kuongea, kuwasiliana na watu na nini, iunganike na ujuzi kamili ambao watakuwa nao. Na tumeongea na wenzangu hapa, tumekubaliana ujuzi wa aina mbili. Moja, kitu kinachoitwa mechatronics, kufundishwa namna ya kuwa mechanics na electronics. Kwa magari ya sasa hivi huwezi kupeleka fundi tu kwa nyundo na spana na kila kitu, kwa sababu kuna umeme, shughuli za umeme nyingi sana kwenye magari na mashine nyingi sana za dunia sasa hivi zinazokuja. Kwa tumesema kwamba tuwe na chuo kimoja ambacho sisi tushirikiane na mabenki na wenyewe tuunganishe na makampuni kama Toyota na kadhalika, wafundishwe vijana pale, wakitoka pale wanakuwa ni mafundi wazuri, wanaweza kwa kweli wakaingia kazini mara moja na kushughulikia magari ya kisasa yanayokuja, na magari ya umeme sasa hivi yanaanza kuja, tuweze kuzalisha wa kutosha. Na vile vile tumezungumzia masuala ya ufundi wa kushona nguo kwa design za aina mbalimbali. Kwa hiyo tukichukua vyuo viwili, kimoja cha kushona nguo kama ni majaketi, kama ni nguo za kike na kadhalika, wakafundishwa vizuri na chuo chenyewe kawa na kama kampuni ya kuweza kuwa kinashona nguo na kuuza, na chuo kingine kazi yake kawa na garage la kutengeneza magari, lakini wanafunzi wanafundishwa kutengeneza na kurepea magari haya mapya ya siku hizi ambayo yanahitaji umeme mwingi sana. Na wenyewe wakaleta sasa ile wanasema ni skills zao za soft skills, tunazo kutusaidia sana. Mazungumzo hayo sasa naona kama yanaenda vizuri, nimewacha wanazungumza, afu tutaangalia tutakubalianaje kama ni ku sign MOU, alafu tusonge mbele. Ndio swala kubwa sana.
Katika kufanya ushirikiano na wenzetu hawa wa King's Trust International ni kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba vijana watakuwa wanapata mafunzo. Yale mafunzo yatakuwa jumuishi ambayo yanampa kijana mafunzo, yani zile ujuzi, lakini pia yanampa na mafunzo ya tunaita soft skills za kumwezesha kumfanya ajiamini, awe na uwezo wa kujielezea, lakini aweze pia kuwa na namna bora ya kufanya mawasiliano. Sasa tunachoamini ni kwamba unavyomtengeneza kijana akapata hivyo vitu, cha kwanza tutakuwa tayari tumeshatoa, kama anaenda kuajiriwa kule kwenye viwanda, tutakuwa tayari tushapata suluhisho la wenye viwanda kuweza kupata vijana ambao wanakuwa na uwezo wa kuweza kujielezea na uwezo wa kufanya kazi na kuwa na skills zile zinazotakiwa. Lakini sambamba na hilo, tunaenda kutengeneza sasa vijana ambao watakuwa na uwezo, anajiamini, nimepata ujuzi na leo hii ninaenda mtaani, kule mtaani nitakuwa na uwezo wa kujiajiri, wa kuajiri watu, lakini pia na kufanya business, yani kufanya biashara bila kuwa na changamoto, kwa sababu atakuwa tayari ameshajengewa uwezo na ameshapewa mafunzo na ameshapewa na ujuzi ambao unamfanya sasa atakapoingia kwenye soko la ajira asiweze kuwa na changamoto ambayo itamfanya ajifikirie kuwa anashindwa katika eneo fulani, kumbe atakuwa tayari ana uwezo katika hilo eneo. Kwa hiyo tunaamini vijana wengi watakaokuwa wanapita katika haya maeneo, hususan katika eneo ambalo sasa hivi tumelitizama la mechanical, la ufundi magari, ambao magari ya sasa hivi yanaenda na teknolojia. Sasa hivi tuna magari yenye kwenda kwa computerized, tuna magari yanakuja magari ya umeme ambayo yote yanahitaji kuwa na mtu ambaye mwenye ujuzi katika hilo eneo. Kwa hiyo tukiwa na vijana ambao wana ujuzi huo watakuwa na uwezo. Sasa magereji mengi tutakuwa na vijana ambao magari ya kisasa yanayoingia waweze kuyafanyia marekebisho, lakini na wao wenyewe kujiamini katika utekelezaji wa kazi zao. Lakini sambamba na hilo, kama tulivyoona Mheshimiwa Waziri alikuwa analitizama pia ile eneo la sasa hivi tunanunua nguo, nguo nyingi ziko imported from, tunaingiza kutoka, lakini hili swala kwetu sisi Tanzania ni jambo ambalo tunatakiwa tuwe na watu wenye uwezo. Wapo watu wana uwezo wa kushona, lakini tunachotakiwa tu ni kuwaongezea ujuzi katika level fulani na kuwapa uwezo na kuweza kujiamini kwamba wana uwezo wakafanya uzalishaji wa nguo ambazo mwisho wa siku zitawafanya waweze kuziuza na kuwa na viwanda vikubwa ndani ya nchi. Kwa hiyo tunaamini hili jambo likifanyika, vijana wengi wa Kitanzania watakuwa na uwezo wa kuingia kwenye soko la ajira, kujiajiri, kuajiri wenzao, lakini na kufanya business zaidi katika mapana zaidi.
Kwa majina naitwa Amani Makota, ni mkurugenzi wa Institutional Operations hapa NACTVET. Leo tumekutana na hawa watu wa King's Foundation International Uingereza Kubwa tulikuwa tunajaribu kuangalia maeneo ambayo tunaweza tukafanya ushirikiano nao, na maeneo hayo tunaona kwamba yatakwenda kufanya mabadiliko kwenye sekta hii ya vocational, especially kusaidia vijana wetu. Yes, wanafundishwa, lakini sasa tulikuwa tunaangalia kuwafanya wawe na skills ambazo zinahitajika current. Kwa hiyo sasa baada ya haya tunategemea vijana wetu watakuwa wana skills ambazo zinapatikana duniani kote. Kwa hiyo tuseme kwamba leo tulikuwa tunasema ni kama vile sasa tulikuwa tunataka kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye hii sekta ya vocational. Mheshimiwa Waziri amesisitiza, sasa tumeanza na tutaendelea. Ndio hilo lilikuwa kubwa sana leo.
Matokeo yake itakuwa ni nini kama hili jambo litakwenda kwa vile ambavyo mmezungumza na mmepanga na wadau?
Matokeo yake ni kwamba sasa tuseme katika hayo maeneo ambayo yamekubalika ni kwamba vijana wanaenda sasa kufundishwa na kupata utaalamu ule ambao unahitajika sasa, na tutaona kwamba mabadiliko makubwa, tutakuwa na wenzetu mapartner kutoka maeneo mbali duniani, maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo sasa vijana wa Kitanzania utakuta wanafundishwa na watu kutoka Korea, kutoka Ujerumani, kutoka Uingereza. Kwa hiyo tunategemea sasa tukipata hiyo na vyuo vyetu vitaiga. Kwa hiyo tunategemea sasa kuwe na mabadiliko makubwa sana.